Gut. Familia ya Brian Kipyegon mwenye umri wa miaka 16 ilikabiliwa na upotezaji wa moyo wakati mtoto wao bila kujua alipata shida ya ugonjwa wa kisukari kufuatia kutahiriwa kwake katika kambi ya wavulana ya eneo hilo inayojulikana kama Menjo. Mkurugenzi wa afya kaunti ya Kericho, Daktari Betty Langat, alifichua kuwa pamoja na madhara hayo, takriban wavulana wengine watano walifikishwa katika hospitali ya Kericho kutokana na maambukizi yaliyotokea kutokana na upashwaji tohara huo. Brenda Bill, mjumbe wa kamati kuu ya afya kaunti ya Kericho, alitangaza mwongozo wa kutekelezwa kwa tohara katika kaunti hiyo.
Brother yake alikuja aliniambia, "Hey, Kipyegon alisikia kabisa chungu ndani ya tumbo kabisa. Tulifanyia nini?" Aliniambia ni afadhali kupeleka hospitali kupima hiyo ni nini, ni nini hiyo ndani yake. Akikula alitapika, akikula alitapika. Baba yake alienda kuleta daktari ingine jirani. Daktari hiyo alikuja, aliona tumbo ya Kipyegon, alishika, alisema labda ni amiba.
We had two of the initiates who had underlying conditions that was not known by the parents or the initiate before being circumcised. Both of them were diagnosed with diabetes. It's unfortunate that we lost both before they were released from seclusion.
Moving forward, as a county government, we will be engaging all our public health officers who will be going round to all our seclusion spaces to ensure that the children are safe, that the homes and the families that are hosting these children are adhering to all public health protocols that we have provided as a county government, because the nature of this procedure is very delicate and we want to ensure safety for all our children.
There are some procedures which are supposed to be followed to make sure that it's aseptic in nature. But sometimes when the traditional circumcisers are used, they may not really look at the hygiene that is required for this.